Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeombwa na upande wa utetezi katika kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake kumuita mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP mahakamani hapo ili aeleze kwa nini jalada kesi hiyo lipo ofisini kwake kwa zaidi ya mwezi mmoja. Washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa TFF Mwesigwa Celestini na mhasibu wa shirikisho hilo Nsiande Mwanga ambao wanakabiliwa na mashtaka 28 yakiwemo utakatishaji fedha za dola za Marekani zaidi ya 300,000. Ombi hilo limewasilishwa na wakili wa utetezi Richard Rweyongeza mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Awali mwendesha mashtaka mwandamizi wa TAKUKURU Leonard Swai alidai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na akaomba tarehe nyingine ya kutajwa. Baada ya kutolewa kwa maelezo hayo, wakili Rweyongeza alidai upande wa mashtaka waliomba wiki mbili ili kuwasilisha taarifa kamili kuhusu jalada la kesi hiyo ambalo lipo kwa DPP. Aliongeza kudai kuwa wanasita kusema ni matumizi mabaya ya sheria ama matumizi mabaya ya mamlaka ya DPP, lakini hakuna lugha nzuri zaidi kwani inabidi waseme hivyo. Wakili Rweyongeza aliomba mahakama imuite DPP mahakamani ili aeleze kuna kitu gani kinaendelea. Naye wakili wa utetezi Abraham Senguji alidai alifuatilia jalada hilo katika ofisi ya DPP lakini hakupata majibu yaliyomuonyesha kuwa DPP yupo makini hasa katika kesi hiyo. Pia aliomba mahakama itumie mamlaka yake kuzuia manyanyaso kwa washtakiwa na iingilie kati katika swala hilo ili haki ionekane inatendeka. Hata hivyo, wakili Swai alidai makosa ya kugushi yanahitaji utaalamu katika kuyathibitisha na yanachukua muda mrefu katika uchunguzi. Kutokana na mvutano wa kisheria, hakimu Mashauri amehairisha kesi hiyo hadi Novemba 10 mwaka 2017 kwa ajili ya kutoa uamuzi.